Iliwahi kutokea hii treni iliyoanguka, hii treni ile iliyoanguka bado sio miaka mingi sana, kumbukumbu tunazo. Hii treni iliyobebanisha mabehewa pale kabla ya Dodoma. Siku hiyo nilikuwa mimi nasafiri kutoka Kibondo na kuja Dar es Salaam, kule maeneo ya Yombo Yombo kule kulikuwa na kazi hizi kazi za injili. Sasa nitoka nyumbani nikaja Kahama, Kahama nikaja sehemu moja inaitwa Isaka, Shinyanga. Masaa kama haya nilikuwa niko pale Isaka. Sasa wale wakatisha tiketi walikuwa wanawakatia wale watu wanaowalipa nauli na kuwakodi. Nitumie hiyo lugha. Yaani unamlipa nauli halali, halafu unamkodi akukatie tiketi. Hiyo lugha bila shaka mnaielewa. Sasa mimi nikaona mimi naenda kwenye kazi ya Mungu. Sasa huyu mtu kwanza angejua mimi ndio angekuwa wa kwanza kunikatia nauli, kunikatia tiketi. Yaani angejua ningekuwa wa kwanza kunikatia tiketi. Una wengine wote wakakata, mimi nikawa sikati, yaani simkodi. Kajua kalipoelekea kuzama zama, nikaenda kwenye reli, nikachuchumaa kwenye reli. Nikawaza hivi, hivi vyuma viwili vinatoka Mwanza, vinapita Shinyanga, vinapita hapa Isaka, vinaenda mpaka Tabora. Vikifika Tabora vinakutana na vyuma viwili vinatoka Kigoma, vinapita Uvinza, vinakutania Tabora. Halafu vinaungana, vinakuwa vyuma viwili vinatoka Tabora, vinaenda Singida, vinaenda Dodoma, vinaenda Morogoro, vinafika mpaka Dar es Salaam. Wakati na tafakari hivyo, nikasikia moyoni hivi, hii reli ina miaka mingi haiui, safari hii inaua. Hii reli ina miaka mingi haifanyi nini? Haiui, lakini safari hii inafanyaje? Inaua. Nikasema hivi, sikemei wala sirudi nyuma, nione tu kama yule aliyeniambia kwamba nikimaliza 1 2 3 atakuja nichukue, nione kama atanichukua kupitia usafiri wa kupunjika punjika mifupa mbavu nipunjike punjike, kabla ya kuingia kwenye uzima wa milele nimuulize, ilikupendezaje kumtumia kipenzi chako usafiri wa namna hii? Mnanisikia vizuri wapenzi? Kagiza kalipoingia saa 2, saa 3, saa 5, wakati treni inaelekea kupita, haya wale wenye nauli zao, wenye nauli zao kwa hasira na ghadhabu, ili treni isituache wakati tuna nauli, eti kisa hatukumkodi. Mnanisikia vizuri? Haya maneno magumu. Haya wale wenye nini nini, harakisheni, harakisheni, bado nusu saa. Oh, foka foka, tukamlipa akatupia tupia. Tukaenda. Siku hiyo alikuwa anaendesha mwanamke. Nilipoingia tu kwenye behewa nikasikia treni ya leo anaendesha mwanamke. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ila nikasema sikemei kabisa, hadi sikemei. Kama hilo likuvunjika vunjika linipate nivunjike vunjike, halafu nimuone amekuja kunichukua nimuulize, ili kupendezaje kutuma usafiri wa namna hii? Ajieleze lugha itakayonikolea ndio nikubali kuingia kwenye uzima wa milele. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa tukaenda na siku hiyo ilikuwa inakimbia kweli. Ikifika kwenye kona ni kama mnahama kwenye siti hivi. Ni kama mnahama kwenye siti hivi. Ni kama hivi ndio tunaanguka au inakuwaje? Ndio tunaanguka ina mwisho. Sasa nikazoea na kuzoea, nikaona vya kawaida. Asubuhi tukafika Tabora. Tabora vile vyuma viwili tena, treni iliyotoka Kigoma zikaungwa. Tukapita Singida, nikasahau kile nilichoambiwa kwamba hii reli mwaka huu temu hii inafanyeje? Inaua. Tulipovuka Singida usiku, wale watumishi wa kwenye treni wakapita, jamani, kuna ajali kule mbele baada ya Dodoma. Kwa hiyo tukifika Dodoma abiria wote mshuke. Kumbe imeteuliwa ile badala ya hii. Mnanisikia vizuri wapendwa? Bwana tusaidie sana. Lakini pia aliwahi kuja waziri mmoja, waziri mmoja. Aliwahi kuja waziri wa maliasili. Wakati fulani nilikuwa bado nafanya kazi za ufundi ufundi.
Nilikuwa bado mzee wa kanisa anafanya kazi za ufundi ufundi. Aliwahi kuja waziri wa maliasili. Kuna kituo chao kule Kibondo, kuna mahali kuna kituo chao. Sasa wakamwomba mhandisi apeleke mafundi kutengeneza jukwaa la waziri wa maliasili. Huyo mhandisi alikuwa ameokoka, basi akanichukua mimi na kijana mwingine, akaniambia kesho watawaletea gari mwende mkatengeneze jukwaa, muwaulize tu kwamba la ukubwa gani na linajengwa kwa vifaa vipi, kama kuna pa kuwashauri muwashauri. Sawa sawa. Kesho yake tukaamka tukaenda kusubiria huo usafiri, wakatuletea Land Cruiser ya maliasili. Sasa unajua hawa watu wa mawilayani wilayani, anapokuwa anakuja waziri huwa wana namna fulani kama ya kuchanganyikiwa changanyikiwa. Natumia hiyo lugha si nzuri, lakini huwa kuna kakiwewewewe fulani hivi. Sasa wakamtuma bosi mmoja akaja akatuchukua na hiyo gari. Ilikuwa inakimbia, ilikuwa inakimbia mpaka hamuongei. Yaani kila mtu yuko kivyake anatafakari.